Pastor Joseph Lagat, na nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ya kupata tukaweze kuwa pamoja na tukaweze kubarikiwa kwa pamoja. Mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Namtumikia Mungu katika kanisa la AIC Kipkorgot na nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hiyo. Pia ninafanya kazi pamoja na Seeking the Lost Mission na nashukuru kwa sababu ya kazi hiyo ambayo tunaeneza Injili katika ulimwengu kote na kuwafikia wale wasiofikiwa. Nashukuru kwa sababu ya kutupa nafasi hii nikawe na wewe mpendwa na tukaweze kubarikiwa kwa pamoja. Jioni ya leo nataka tuangazie kumtazama Yesu na kumtazama ili tukaweze kuishi. Biblia inasema in the book of John chapter number 3 verse 14, the Bible says, just as Moses lifted up the snake in the wilderness, so the Son of Man must be lifted up, that everyone who believes in him have eternal life. Nataka tu tukaweze kuangazia neno hili kwa ufupi kwamba focusing our eyes on Jesus, kumtazama Yesu. Mambo mengi sisi tunayatazama katika maisha. Pengine tunatazamia watoto wetu. Pengine tunasema kwamba pengine haya yanaweza kutusustain na tukaweze kuishi. Lakini nataka kuremove hiyo focus na tukaweze kuweka kwa Yesu. Tukimtazama Yesu tutaishi. Ndio maana tunaimbaga huo wimbo unasema tazama ishi sasa. The song that we sing, wakati tunapomtazama Yesu tutaishi. Wakati moja kuna mtu ama kuna disciple of Jesus alikuwa anaitwa Petro. Peter, wakati walipokuwa na Yesu pamoja na wanafunzi wale wengine, Yesu aliwaambia tuende tukukutane ng'ambo ile. Na Yesu akaenda akatembea juu ya maji. Biblia inasema kwamba Petro wakati alipomwona Yesu akitembea juu ya maji akamwambia Yesu, niamuru nami nije nikaweze kutembea juu ya maji. Biblia akasema wakati alipoamuriwa aje, alitoka kwenye merikebu na kutembea. Step ya kwanza hakuanguka sababu macho yake yalikuwa bado yameangazia kwa Yesu. Step ya pili akawa anatembea. Alipokuwa step ya tatu alitoa macho yake kwa Yesu na kujitazama. Na siku ya leo pengine hata nasi tunapoangalia watu, nilikuwa nauliza mwingine kwa nini huendi kanisa tena? Akasema mimi nikiona watu vile wanafanya kanisani sina hamu tena ya kwenda kanisani. Nataka nikutie moyo kwamba hatuendi kanisa kwa sababu ya hatuendi kanisa sababu ya watu. Hatumtazami huyu Mungu kwa sababu ya vile mambo ambayo yanatutukia. Tunamtazama kwa sababu ako na uzima wa milele. Tunamtazama huyu Yesu kwa sababu anaweza kutuinua. Na nataka tuangazie mambo matatu kwa nini tumtazamie huyu Yesu. Jambo la kwanza, yeye ako na uwezo ya kutusaidia. Msaidizi wetu ndiyo huyu Yesu. The Bible says in the book of Psalm 121 verse 1 and 2, the Bible says, I look upon the mountains. Where does my help come from? And it says, my help come from the Lord, the creator of the heaven and the earth. Why do we look upon God? Why do we look upon Jesus? He is the source of our help. Nataka nikuambie kwamba tunapomtazama huyu Yesu hatumtazami bure, kwa sababu yeye ni chanzo cha usaidizi wetu. Yeye ni chanzo cha usaidizi wetu. Tunapomtazama hatumtazami bure, tunamtazama because he is the source of our help. Wakati unapopatwa na machangamoto ya maisha, jua kwamba kuna mtu ambaye wa kumtazamia, ambaye ni huyu Yesu. Unapopitia challenges za maisha, pengine ni ugonjwa, pengine ni hali ya kukosa, kuna msaidizi mkuu ambaye ni Yesu. Kwa nini tena tumtazame huyu Yesu? Biblia inasema katika Jeremiah 29 verse 11 that I know the plans I have for you, the plans to bring you future, the plans to bring you hope in the future that you are heading to. And these plans are not to harm you.
It brings prosperity. My dear beloved brother or sister whom you are listening to me, nataka nikutie kwamba moyo kwamba kwa nini tunamtazamia Mungu ni kwa sababu ako na mipango mema. Mungu anakujua. Kwa nini tunamtazamia pia? We look upon Jesus because he knew us before we were formed in our mother's womb, and he also knows our ending. The Bible says he knows the beginning, he knows the ending at the beginning. Na anaielewa zaidi, anatujua sana. Na kwa nini tumtazamie? Tunafaa kumtazamia kwa sababu anatujua zaidi, anajua hata kuliko tunavyojijua. Anatujua kuliko jinsi tunavyojijua. In the book of Isaiah chapter number 43 verse number 1, the Bible says in the book of Isaiah chapter number 43 verse 1 inasema kwamba, but now this is what the Lord says, He who created you, Jacob, he who formed you, Israel, do not fear, for I have redeemed you. I have summoned you by name. Why do we look upon Jesus? We look upon him because he knows us even by name. He knows us even whatever he created us, and therefore he knows us. He formed us, and therefore we have to look upon him. Whenever we get sick, he formed his body. He created his body. And that is why we should look upon Jesus. Why should we look upon him? Because he redeemed us and he has summoned us by name. I am encouraging a believer. I am encouraging someone who is listening to me tonight that there is a God who knows us. Anajua majina yako kamili, anajua unakotoka, anajua unayopitia, anajua hali zote ambazo unazipitia, na anasema kwamba he knows us. Therefore we should look upon him. Tunafaa kumtazama huyu Yesu, tunafaa kuangazia macho yetu kwake, maana yeye ndiye anatujua, anatufahamu zaidi. Nimekuambia kwamba ni muhimu sana kumtazama huyu Yesu. Wakati moja Lot na mke wake walipokuwa Mungu alipokuwa anataka kumaliza mji wa Sodom na Gomora, aliwaambia kwamba mkimbie na msitazame nyuma. Biblia inasema kwamba yule bibi wa Lotu alipogeuka na kutoa macho yake mahali alipoambiwa akaweze kutazama, Biblia inasema aligeuka akawa mlima wa chumvi. Sijui ni nini unaangazia, sijui ni nini unaangalia. Nataka tu niombe kwamba katika hali unayopitia kuna Mungu ambaye tunaweza kumtazama, na tukimtazama, tukiinua macho yetu kwake, hatutapotea, hatutaaibika. The Bible says the name of the Lord is a strong tower. The righteous one run unto him and they become safe. Sijui ni nini unakimbilia, lakini nataka niinue macho yako na ukaweze kutazama. Ukaweze kutazama Mungu ambaye ni chanzo cha uhai wetu, ambaye ni chanzo cha usaidizi wetu, ambaye ni chanzo ya hata hali tunayopitia. Anajua na anaielewa. Our God knows even the place that we are coming from. Our God knows our sitting and our lying down. Our God knows whatever we are encountering in life. Our God knows our challenges that we are going through. Therefore, we should focus our eyes unto him. We should focus our eyes unto him. He is the source of our help. Sijui umetafuta usaidizi kutoka wapi? Wengine wanaenda mpaka wanatafuta usaidizi kwa wachawi. Wengine wanaenda mpaka wanatafuta usaidizi kwa wanasiasa. Nataka tu niinue macho yako na nikuambie kwamba unaweza kuinua macho yako. Kuna msaidizi mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Tunapomtafuta anaitika. Anasema mnitafute maadamu nipatikanapo. Seek the Lord while he may be found. Tukimtafuta, tukiangalia ama tukimtazama, hatutapotea bure, tutainuliwa katika hali yetu.
Mungu wetu atatushika mkono. Tunapomtazama hatatuelekeza kwa njia zake. Tunapomtazama atatuinua kutoka kiwango moja hadi kiwango kingine. Ni vizuri tukaweze kumtazama huyu Mungu, kwa maana Yesu ameinuliwa. Biblia imesema kwamba jinsi nyoka ya shaba Musa alipoinua, Yesu pia ameinuliwa, na yeyote atakayemtazama atapona. Na nataka nikutie moyo kwamba Yesu ameinuliwa, na tukimtazama tutapona. Ukimtazama ewe mpendwa, utapona. Ukimtazama utapona. Ukiinua macho yako hautapotea bure. Yesu Kristo ameinuliwa kuliko vyote. Sijui ni hali gani ambayo uliopo sasa. Kitu ambacho ninachokijua ni kwamba there is a God who knows you, who knows what you are encountering, even in that bed that you are sick right now, even in that situation that you are passing through. I want to encourage you that there is a loving God who is saying, look unto him and live. Even in that situation, he is saying, look unto him and live. Nataka tu nikutangazie ukaweze kumtazama na utaishi. Ukimtazama tu utaishi. Ukimtazama tu utaishi. Look unto him. How do we look unto him? In prayer. How do we look unto him? In the word of God. Tazama tu Yesu kwa kusoma neno la Mungu, kwa kuomba na kumtazamia Mungu, na atatubariki. Jioni ya leo nakushukuru kwa sababu umepata nafasi ya kuungana pamoja na mimi ili tukaweze kujitia moyo na kuweza kubarikiwa kwa pamoja. Si Mungu akubariki na akutendee wema ewe mpendwa. Na kushukuru kwa sababu umeamua ukaweze kukua pamoja na mimi. Wacha Mungu akubariki na akutende mema. Pengine uko mahali pale na hujaweza kumpokea Yesu. Nataka nikupe nafasi hii jioni ya leo ukaweze kumkiri huyu Yesu akawe Mwokozi katika maisha yako, na ataweza kuelekeza njia zako, ataweza kukubariki na ataweza kukuinua. Kama uko mahali pale na ungesema kwamba ungependa kukiri Yesu awe Mwokozi katika maisha yako, nataka tuombe kwa pamoja. Nataka uombe ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu umenipenda. Unanijua na unanijua zaidi. Ninatubu dhambi zangu nilizotenda kwa kuyajua na kutojua. Nisamee Yesu na unitakaze. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen. Asante na pongezi kwa kuokoka. Asante kwa sababu ya kauli hiyo ambayo umeamua siku ya leo. Kama hauna mahali pa kushiriki, naomba ukaweze kutafuta mahali kokote ambapo Wakristo wanatafuta Mungu kwa roho na ukweli, na ukashiriki kanisa hilo, na Mungu atakubariki. Ninataka nikuombee wewe mpendwa ambaye umeweza kuwa pamoja na mimi jioni ya leo. I want to pray with you. My Father and my God, I want to bless you because of this viewer and this listener who has heard my voice. I'm blessing you because of their lives. You understand their struggles, the challenges that they're encountering. I'm praying that, my Father, you're going to stand with them, you're going to bless them, and you're going to invoke your hand upon their situations. Lord, I worship you because you've heard our prayer. In Jesus' wonderful name, amen. Sante, Mungu akubariki, akupe neema mpaka wakati mwingine tutakapokutana.